Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Katibu katika Wizara ya Usalama Dr. Raymond Omollo amezuru nyumbani kwa chifu wa eneo la Nyamira kaunti ya Bondo. Bondo sio kaunti. Tarudia tena taarifa hiyo. Katibu katika Wizara ya Usalama Dr. Raymond Omollo amezuru nyumbani kwa chifu wa eneo la Bondo baada ya nyumba yake kuteketezwa na waandamanaji kwenye maandamano wiki iliyopita. Akiandamana na mratibu wa eneo la Nyanza Flora Moria, wawili hao waliongoza mkutano na wakuu wa usalama na kutoa onyo kali kwa wanaoendelea kusababisha uharibifu wa mali wakati wa maandamano.
I believe the rest of the chiefs, particularly in this region or this particular Bondo sub-county, may be afraid that they might be the next target. Sir, 11 of our police stations were attacked by demonstrators last week. We had 48 police officers who were injured during that time. We had 17 members of the public who were attacked or injured.
We have had a series of actions that have raised the temperatures in the country, but more so in this region. And in the process, we've had loss of lives, we've had destruction of property, and we are at a point where we need to ask ourselves the very difficult questions whether that is the way we want to continue as a country or not. And if you're a country that is democratic, that abides by the rule of law, then we must be able to bring back sanity and insist that we follow the law.
Kwingine, kwa wawakilishi wadi katika bunge la